Lakini sisi kama wanaume, sisi kama wanamume ambao tumepewa jukumu hilo na Mungu, katika huu usimamizi wetu wa kuwasimamia hawa wake zetu, ndio mashekhe watatuambia tutafaidika na nini, nini kitakachotusaidia ili jukumu hili alilotupa Mungu la kuwasimamia wanawake liweze kwenda vizuri katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata. Haya mambo yanaweza kuwa ni msaada kwetu kuturahisishia zoezi zima la kuwasimamia hawa wanawake. Nianze kwako Sheikh Othman Khamisi, naibu imamu wa msikiti wa Kwamtoro, eneo la watu wajanja Kariakoo. Karibu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, akramil kurama wa ashrafi shurafa raqibi ahli al-ardi was-samaa wada'a al-ususa allati yartaqi biha al-'abdu ila maratibi al-hukama wa akbaru hadhihi al-ususi at-taqwa wa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala imamil anbiya Sayyidina Muhammad alladhi huwa ra'isul fusaha wa ala alihi wa ahli baitihi al-atqiya wa ashabihi al-ajillai al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yaumil multaqa. Wa ba'd, ayuha sada wal qada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dunia inaendeshwa kwa utashi, al-irada, wal-iradatu iradatani, iradatul khaliq wa iradatul makhluq. Ni kutaka. Hii dunia inakwenda kwa sababu kipo kitu kinaitwa kutaka. Nayaanza maneno yangu na hayatorefuka kwa kukuuliza swali, we ndugu yangu unaonisikiliza hapa, wewe unataka nini? Kwa sababu ulimwengu unakwenda kwa kutaka, na wewe ulokaa hapa bila ya shaka unataka sana. Maladhi turid, unataka kitu gani? Kwani kumbukumbu za elimu kutoka kwa wenye elimu zinasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa viumbe wake kile anachotaka yeye, na ghalibu sio vile wanavyotaka wao. Mola anatupa, lakini huwa anatupa kile alichotaka kutupa na sio kile wanachotaka watu kupewa. Na wewe unataka, sasa unataka nini? Maladhi turidi. Wallahi alazim, lau ingekuwa sote tunapewa tutakayo Kwa kima tutakacho, hii dunia tusingeikuta hapa, ingeshakwisha zamani, ingekufa, ingeanguka hii dunia. Ingawa Mola Subhanahu wa Ta'ala lau akimpa kila atakaye atakacho, hakuna kilichopungua kwenye utajiri wake Subhanahu wa Ta'ala. Sote tukipewa tunavyotaka hapa, hatujapunguza kwenye khazina ya utajiri wa Allah kitu chochote. Lakini Mungu hiyo nidhamu ameifuta hiyo, sio kupewa tutakavyo. Na hiyo ni thakafa nzuri sana. Lakini we unataka nini? Nataka niwachukue twende pamoja. Kuna watu hivi sasa ninavyoongea hapa, huko aliko au hapa alipo anataka, lakini katika jumla ya mambo anayoyataka na kuyatamani, wewe ufe. Yuko mtu katika anayoyataka ni wewe kufa, tena anatamani ufe leo, na pengine umekaa naye bega kwa bega hapo, mtizamane, nyinyi ni watu wazuri tu, usiseme labda ni huyu, lakini yuko mtu haja yake we ufe. Utaona ajabu, kwani kweli kuna mtu anataka mimi nife? Naam, wengi tu. Kwa ruksa ya wanachuoni walioko hapa, na mimi ndo mshika viatu wao, na wataja wawili ambao kama wanapewa wanavyotaka itabidi wewe uwe umekufa sasa hivi. Sitaki kuisema Kahama, nataka niseme huko ninakokaa mimi huko. Kule kuna makbara maarufa yanaitwa Kisutu, na shekhe mkimuuliza atakwambieni. Hadi hivi ninavyoongea hapa, kuchimbiwa kabri moja Kisutu ni shilingi 150,000. Nimeambiwa ifika mbili, sina hakika. 200,000 kaburi. Huyu mchimba kaburi wa Kisutu huyu, Mwenyezi Mungu awabarikie, kazi yao si mbaya, ya halali kabisa, wala hawafanyi dhambi yoyote. Kama ni 200,000 kwa siku, kaburi moja anapata 200,000. Huyu akichimba kwa siku kaburi 10, nyote mnajua hisabu, kapata shilingi ngapi? Kaburi moja 200,000. Sasa kabahatika siku hiyo amechimba 10, ana shilingi ngapi pesa? 2,000,000. Mambo yakienda tofauti tena, kwa sababu ya wewe uwe salama, akaona wiki hii mara kachimba kaburi moja, mara siku nzima inapita hajaambulia hata kaburi moja. Huyu naye ataomba dua huyu saa 8 usiku, sayakumu qiyamahu jaufa llaili, atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi simuibii mtu, natumia nguvu za halali ulizonipa kabisa kabisa na kuogopa mimi, lakini wiki hii Mwenyezi Mungu mambo hayaendi sawa, naona mambo hayaendi vizuri haya. Mungu, hebu nitengenezee mambo yangu tafadhali, na kuomba kaburi moja tu mimi nachimba siku hizi, na mimi nina watoto nasomesha, nakaa kwenye nyumba ya kukodi, na kama ndo hivi kaburi moja, Mungu nisaidie. Dua hii umeielewa? Kama mwerevu, hii dua huyu bwana anaomba umeifahamu? Kama umeifahamu, huyu mchimba kaburi akipewa atakavyo. Na sasa kwa bahati nzuri si mmoja, wako wengi na wote wataomba usiku wale, tutakwisha sote hapa. Lakini nitoke makaburini, kuna tisha kidogo makaburini, tuache makaburini. Humu humu madukani, humu mjini kabisa, wako watu biashara yao ya halali ni kuuza majora ya sanda. Kuna nguo hazivaliwi ila na mtu aliyekufa, kafan, wanauza sanda. Kwani kuuza sanda ni haramu? Ikiwa kuuza sanda ni haramu, ni haramu hata kuuza hiyo kanzu ulovaa, sababu ni nguo na ina mvaaji wake. Muuza sanda anakwenda zake Dubai, anakwenda Guangzhou kule China, anakwenda Bangkok Thailand, anakwenda India, anakuja na kontena 2, 3, 5 za majora ya sanda, anakuja kuweka dukani. Sasa anatakaje huyu mtu majora yakae pale dukani kama urembo au yaishe? Mvaaji nani?
Nataka yavaliwe. Sasa mvaaji nani? Kwa sababu akiona hayaishi na huyu naye atasimama kwa unyenyekevu usiku. Allahumma wasi' riziki ya Rabb, nikunjulie riziki yangu Mwenyezi Mungu, duka haliendi sawa. Na utaona ajabu, kuna wakati mwingine atatufata sisi. Shekhe, nimekuja bwana, biashara yangu kule haiko sawa, haiendi vizuri kabisa. Sasa nyinyi ndio mnaongeongea na Mungu usiku, na bwana, tafadhali mwambie Mungu duka langu sasa haliko sawa. Na dua ya huyu umeielewa? Na ndio maana wanaofanya biashara hiyo, ukifika ukinunua kwa kuonesha uungwana wake, ni muuza biashara muungwana sana, akisha kufungia sanda atakwambia karibuni tena bwana. Na hii karibu umeielewa? Mna karibu, yani ala bilisani halihi, kama kwamba anawaambia nendeni mkazike kisha mfiwe tena mrudi, maana sanda hazijaisha, sanda bado zipo. Ikiwa kila mtu atapewa anachotaka, ulimwengu hauwezi kufika. Namtaja mtu mmoja nitoke hapa, na nadhani mfano wake sio mzuri sana. Mwenyezi Mungu atuchungie nyumba zetu. Kuna mtu unakaa naye jirani, lakini anakurubia kufa kwa sababu ya kumpenda mkeo. Amepata mtihani huo, yani mkeo anakaribia kupasua roho ya jirani yako namna alivyompenda mke wako. Lakinahu yakhafu al'anat, anaogopa uzinifu. Alishamsikia Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, azina jarimatun yahtazu biha arshu rrahmani ghadaba. Anayajua hayo na uzinifu hautaki, lakini sasa kashampenda mkeo. Maana na wewe ulipokwenda kuoa hukuvamia tu, umechukua kitu cha maana kabisa ukaleta nyumbani, sio kuvamia vamia tu. Na kuna wengine wanabahatika wanapata mambo mazuri sana, wanaleta nyumbani. Sasa fitna imeingia kwa jirani yako, anaogopa uzinifu. Sasa ana tabu mbili, vinyume vile vimekutana, anampenda mke wako waliyadhu billahi, na zinaa anaiogopa. Tafanyaje? Anaweza naye kuamua kuomba dua usiku, anaomba msaada kwa Mungu. Haombi msaada afike kwenye machafu, anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi umeniumba wewe, na huyu mama hapa mke wa jirani yangu naye umemuumba wewe, na macho yangu ambayo nimeyatumia kumuona pia umenipa wewe, na hata huu moyo unaonitesa kwa kumpenda yule si umenipa wewe, na wewe Mungu ndio umemuweka yule mwanamama kwenye moyo wangu. Lakini Mungu, mimi nakuogopa, naogopa kabisa kuruka mipaka yako. Basi Mungu nakuachia mwenyewe unisaidie, wewe nisaidie utakavyoona inafaa. Mimi nakuachia wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maana mimi nimeshindwa tena. Mungu nisaidie. Anataka msaada. Umeujua msaada huu? Lazima twende tunaelewana. Anataka msaada jirani yako. Hataki kuja hisian kuwa naibul faili. Anataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeelewa dua hii, anataka litokee moja kati ya mambo mawili. Ama wewe umwache mkeo akae eda aje kuoa yeye, basi litokee lolote wewe ufe, basi akae eda aoe mkeo. Anatamani hivyo na hana dhambi, kwa sababu kaongea na Mungu usiku, Mungu amsaidie. Kamwambia Mungu nisaidie. Hakumpangia Mungu muue jirani, Mungu ivunje ndoa, kamwambia Mungu nisaidie. Na dua hii umeielewa? Mungu thakafa yake anatoa kutupa tunayo anotaka yeye na sio vile tunavyotaka sisi. Mnauonaje mwendo huo? Huo uendelee au Mungu abadilishe atupe tutakavyo? Uendelee au tumuombe abadilishe thakafa, kila mtu apewe atakavyo hapa? Hey. Tutashika panga kesho tu hapa Kahama, hapa kaliki, na kuna madini huku ndio kutakuwa hapa kaliki kabisa. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho kitendo, lakini wewe hapa unataka nini? Unataka kitu gani? Mkienda kwenye Qur'ani mtakuta maneno mazuri sana. Mola anasema, man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Aya hii mantiki yangu ni kwamba Mungu anakupa anachotaka yeye, turidhike na tunachogaiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nini? Mimi sijui.
Sasa iwe hivi, kwa maelekezo ya mtume wetu Muhammad, tosheka na ushukuru kwa kile ambacho umeshapewa kabla ya kulalamika kwa kile ambacho hujapata. Una mambo tayari unayo, vyovyote utakavyokuwa, na kuna mambo hayajafika. Hebu mshukuruni Mungu kwanza kwa haya mlokushapewa. Una afya njema, alhamdulillah, shukuru kwanza. Usiwe unaacha kushukuru kwa afya njema unawaza upewe gari, umekosea. Mshukuru kwanza Allah kukupa afya nzuri. Una akili timamu, shukuru sana. Angekufanya majununi hapa Kahama, angeweza Mwenyezi Mungu. Shukuru sana neema ya akili. Unataka mengi, lakini anzia kushukuru ulivyopewa. Wewe unaishi ndani, una kijumba umepanga hapa Kahama, kuna mwingine hana hata chumba, analala kwenye mabaraza ya nyumba za watu. Wewe mshukuru Mungu kwanza kwa ulionayo. Mwerevu halalamiki kwa umbali wa safari uliobaki, bali anamshukuru Allah hapo alipofika. Shukuru kwanza hapo kabla hujalalamikia unakokwenda. Wewe mwenzangu hapa unataka nini? Madha turidu? Ndugu zangu Waislamu, Mungu ametupenda sana sisi binadamu, ametuumba akatupenda akatutukuza. Walquranu lkarimu yukarriru lmasalata wa yuwadhihuha, yaqulu jalla sha'nuhu walaqad karramna bani adam, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sisi tumetukuzwa. Alivyotupenda Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kwenye hii dunia tuishi salama. Mola wetu ametaka hapa duniani tuishi salama. Kama mlimsikia Sheikh Kiungiza, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake, alisema dunia tumeiharibu mpaka sasa panakuwa kama sio sehemu nzuri na salama ya kuishi mwanadamu. Wakati Mungu kaandaa hii dunia pawe ni mahala pa salama pa kuishi, kwa sababu anatupenda. Alipotaka Mola tuishi salama, alifanya kitu kimoja kizuri sana Mola wetu, kizuri mno, nacho ni kutupunguzia uhuru wetu, ili uwe salama na dunia iwe salama. Unatakiwa usiwe na uhuru kamili. Uhuru si mnaujua? Taalamuna mal hurriya. Uhuru kamili ni wewe kusema utakacho wakati utakao, mbele ya umtakae, pahala utakapo, ufanye utakalo, si ndio uhuru ule? Akiwa nao mtu uhuru wa kiwango hicho, yeye hatokuwa salama na hatoipa salama jamii, na dunia itaharibikia hapo. Na hayo ni mapenzi ya Mola wetu na mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasomi wanasema adamul hurriyati ubudiyya wal hurriyatu biduni hududin jununun. Kukosekana uhuru ni utumwa. Ukiwa hupo huru kabisa, fa anta abdun kinnun, wewe ni mtumwa kama huna uhuru. Lakini na uhuru usiokuwa na mipaka ni uendawazimu. Yaani ukiwa huru na mipaka huna, wewe na machikichaa hamna tofauti yoyote. Mola akaamua kutupunguzia uhuru, na ule uhuru wetu mdogo ndio aliotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola amempa ujumbe bwana Mtume aulete duniani hapa ili tuje tupunguziwe uhuru wetu. Wewe unataka nini? Matashi unayoyataka ndiyo yanaakisi unahitaji uhuru kiasi gani. Unataka uhuru mkubwa, unayoyataka yanaeleza unataka uhuru gani. Kama uhuru wako ni kidogo, unayoyataka ndiyo dalili unataka nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad akaamua kuweka mamlaka tatu. Mamlaka tatu. Hizo mamlaka tatu zote kazi yake ni kupunguza uhuru wa mwanadamu ili awe salama, asiachwe na uhuru kamili. Almamlakatul ula hiya almamlakatul ilahiyya, ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo mamlaka namba moja. Na nyinyi mmeona mamlaka ya Mungu kazi yake mmeiona ni kutupunguzia uhuru. Mwenyezi Mungu kazi yake kwetu ni kupunguza uhuru, na nyote mnajua ametukataza sana mambo, hili wacheni, hili msiseme, hapa msiende, huyu usiongee naye, kuna watu hata kuongea nao haifai, nanifahamu, ili uhuru wako upungue.
Akatuamrisha mambo, fanya hiki, fanya kile, wacha hiki, ni kupunguza uhuru wako ili uwe salama, uwape na usalama watu wengine, na dunia iendelee kuwa mahali pazuri pa kuishi kwa mwanadamu. Mnanifahamu? Mola akajua haya mamlaka yangu, kuna viumbe wangu sugu, wako viumbe wangu sugu, mamlaka haya hawatoyaheshimu. Na naam, nyinyi mnajua dunia hii kuna watu mamlaka ya Mungu hawajali kabisa. Hasa huko tunapokaa hapa Shinyanga afadhali mamlaka yanaheshimiwa ya Mungu. Shinyanga mamlaka ya Mungu yanaheshimiwa kikamilifu hapa. Mnajua wakazi wa Kahama kama Mungu anasikilizwa vipi hapa. Ikiadhiniwa adhana ya swala ya alfajiri, mamlaka ya Mungu inasema utoke kitandani, kulala basi, upesi kimbilia msikitini ukamwamkie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Kahama mkisikia adhana wote mnakuja. Wote mnakuja kujaa humu, au sio? Nyinyi mamlaka mmeheshimu sana, nyinyi mnakuja wote panajaa huko msikitini. Mola amesema Subhanahu wa Ta'ala kwenye mamlaka yake ya kukupunguzia uhuru, akasema wala takrabu zina. Kahama kuna kheri kidogo huko, hamna matatizo hayo. Nyinyi hapa Kahama ni kama mawalii. Mola alijua kuna watu mamlaka ya Allah wataivunja. Sawa? Akaweka mamlaka ya pili. Hiya mamlakatul aba, ni mamlaka ya wazazi. Hapa kila mtu kazaliwa bila shaka, sio? Wazazi wamepewa mamlaka ya kukupunguzia uhuru wako toka wamekuzaa. Hamuoni kazi yao wazazi? Hukai na uhuru kamili mbele ya wazazi. Na wazee wetu wamesema hawa, mtoto mbele ya wazazi hakui, sio? Kila siku we ni mtoto tu. Wengine zama za nyuma walikuwa wanapigwa bakora na wazee wao wakati washakuwa watu wazima. Mzazi anakutia fimbo, wewe kwake ni mtoto tu. Mamlaka ya wazazi wanatuambia hichi usifanye, huku nenda, ikiacha ukufanya hivi. Na zamani ilikuwa alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Ali, zamani mlikuwa mnatuonya kwa macho tu. Mamlaka ya wazee zamani yalitosha macho. Zamani mzee akikutizama hivi, lile jicho utalitafsiri kwamba hapa nafukuzwa na utaondoka. Jicho tu, kabla hajasema, macho yalitosha kutoa amri na kukataza. Siku hizi we toka hapa ukamtolee macho mwanao hivi, uone kazi, atakwambia we baba unaumwa, mbona umetoa macho na nenda hospitali? Na kama anakumudu zaidi, baba umekuwa mwanga, kwani mbona macho mekundu namna hii? Mamlaka ya wazazi. Na mamlaka hiyo kazi yake ni kukupunguzia uhuru wako. Mola akajua kuna watu sugu, madhali hawakumheshimu Mungu, madhali hawakumsikiliza Mtume Muhammad, na wazazi hawatowasikiliza. Na naam, sasa hivi kuna watu kana kwamba wazazi wamegeuka ndio watoto wao humu majumbani. Mzazi hawezi tena kumwamrisha mwanawe kitu wala kumkataza kitu. Nimempata mtoto mmoja mimi Dar es Salaam, mahala panaitwa Kurasini. Alikuwa anasoma shule ya sekondari. Yeye mamlaka ya Mungu alishaikataa, wala mamlaka ya wazazi kakataa, akaanza kulewa. Bado mwanafunzi form 1, ni mtoto wenyewe wa kike. Akalewa mpaka akalewa tena. Halafu akaamua na kubadilisha wanamume wa kila rangi, wanamume wa pinki, njano, weusi, kile wote. Baba yake akamwita, akamwambia, mwanangu, nakuomba uchague moja kati ya mawili. Unataka kusoma au unataka wanawake, wanamume? Binti yangu, unataka shule au unataka wanamume? Akamwambia, baba, mimi shule sitaki, nataka wanaume. Mambo ya shule basi, nadhani wanaume ndio chaguo langu. Akamwambia, hukuniuliza hivyo. Baba anamwambia, tafuta mwanamume mmoja akija hapa nikuozeshe. Asema, baba, uliniambia hivi, nataka shule au wanaume, mbona unanitangazia mwanamume mmoja tena? Mimi nataka wanamume. Baba yake akamtia kibao, huyo mzee kashafariki hivi sasa, akampiga kibao mwanawe. Yule binti akaingia ndani, akavaa nguo mnaijua inaitwa skin tight, sio? Nguo fulani hivi za ubishi ubishi, akavaa ile skin tight, akatoka na fulana, akawa babake, jaribu kunipiga mara ya pili, leo ndo utajua ulizaa mtoto wa aina gani. Baba akasema, subhanallah, basi mwanangu, nimeshindwa mimi, umeshinda wewe, lakini nakuomba nyumbani kwangu hapa kuanzia leo utoke. Akamwambia, baba, nimeridhika kutoka, tatoka, ila kwa sharti moja tu, uniambie baba yangu wa hakika ni nani, ni wewe au yuko mwingine? Ukiniambia kuna baba mwingine, naondoka sasa hivi.
Lakini ukinambia baba ndiyo we, hapa sitoki ila antakuma saa, mimi nitaishi hapa. Akaambia sawa mwanangu, basi usitoke, lakini nakupa chumba kimoja utakaa, usiniulize ugali wala sabuni chochote. Akamwambia baba, usiwe na wasiwasi, tatizo sio kula, watu wote wanakula mbona. Alipopewa chumba, akaamua kile chumba kukifanya ni kilabu cha kuuza pombe. Mule chumbani wanakuja walevi wanakunywa pombe, na wale wale walevi ndio wanamume wake fi nafsi alwaqt. Yule binti alikufa na mimi nilihudhuria mazishi yake. Unamuona huyu binti huyu, mamlaka ya Mungu kayakubali? Je, ya wazazi kayakubali? Allah alijua kuna watu nunda sugu hawatomsikiliza Mungu wala wazazi, na nielewa, wanataka uhuru kamili. Na ukitaka uhuru kamili huwezi kuwa salama wala huwezi kuipa salama jamii. Akaweka mamlaka ya tatu, mamlakatu daula. Sasa ni mamlaka ya nchi. Ameweka Mungu mamlaka ya nchi. Na ukisoma Sahihu Muslim, Mtume Muhammad anasema as-sultanu dhillullahi fil ardi yawi ilayhi alfuqarau walmasakinu wayantasiru ilayhi almadhlumuna. Mamlaka ya nchi. Sasa huko kwenye nchi, bahati nzuri ni kama ukifika Cairo leo pale airport kuna imeandikwa mithluka ulufu. Kama mliokwenda Misri mnajua airport Misri kuna pale kuna bango kubwa, lakini lina mstari mmoja tu umeandikwa mithluka ulufu, yani we kama ulivyo hapa kuna maalfu. Ukija wewe unajihisi sugu, hapa kuna watu sugu maalfu. Ukijifanya nunda, hapa kuna manunda alfu. Wa Misri sio wana maana gani wale wajeuri? Na wao vile vile wajeuri sana wa Misri. Na serikali ni hivyo, mithluka ulufu. Serikalini kuna watu wana kazi mbili tu, kula na kufanya mazoezi. Au hawana kazi nyingine. Hata hivi ninavyokuambia wako mazoezini saa hizi, wanakusubiri nunda wa hapa Kahama. Yaani kama utakavyokuwa ndio walivyo, na kila unachotaka ndio wanachokimudu. Mithluka ulufu. Wakija hapa, wallahi ladhimu, akibahatika akakupakua kibao kimoja, utaelekea kibla useme alhamdulillahi alladhi yarzuku man yashau bighairi hisab. Kibao kimoja tu. Mamlaka hizi kazi yake ni kukupunguzia uhuru. Na Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa kaupenda umma wake, katupenda sisi mtume wetu Muhammad, akaendelea kuakidi masala tuishi duniani tukiwa na uhuru mdogo. Sasa turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametupenda, Mola wetu katupenda, na sisi tumpende mtume, turidhike na uhuru kidogo. Kila mtu hapa uhuru mdogo awe nao, ujue chako, ujue na cha mwenzako, ujue haki yako na ujue haki ya mwenzio. Ustajawaz, usiende kwenye yasiyokuwa yako. Ujue hawa ni wanachuoni, mimi ni mwanafunzi wao. Ujue hapo na uheshimu hivyo. Wallahi alazim, utaishi salama na utaipa salama dunia. Ukipigania uhuru wako ukawa unataka uhuru kamili, umemuasi Mungu, umemuasi Mtume Muhammad, na kamwe huwi salama na huwezi kuipa salama dunia. Kwa hivyo ni dharura kurudi kwenye muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuridhika na tunachopewa na Mungu. Hatukatazi kuomba chengine, lakini kwanza ridhika ulichopewa, na pia tukubali uhuru mdogo tulionao. Uhuru kamili tutapata peponi sisi. Peponi uhuru kamili. Mimi niliposomeshwa Qur'ani nimekuta kumbe kule peponi hakuna raia, kila mtu wa peponi ni mfalme. Peponi sote wafalme. Duniani hapa hujawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi, au sio? Ukibahatika ukaingia peponi, wewe ni mfalme. Qur'ani inasema hivi, idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira. Chukueni uhuru mdogo, ridhikeni na mnachopewa. Ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad, na tutaishi salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kina baba, nadhani tumefaidika, tumeona faida ya kumpenda Mtume na kumfuata. Ndio kumekumbuka kuwa na uhuru kidogo nini.
Kina baba ni binadamu kama binadamu